So kwa nini watu wanafungiwa sana akaunti za Instagram, kufutiwa akaunti za Instagram? Mostly ni kwa sababu ya sheria, na hizo sheria ziko tatu. Sheria ambazo zinasababisha akaunti nyingi sana zifungwe ni sheria ya brands na impersonation. Sheria ya brand na impersonation ni sheria ambayo inalinda haki za mtu mmoja mmoja kwenye vitu ambavyo wanavifanya. Inaweza kuwa labda ni muziki, inaweza kuwa labda ni art, kazi ya kutengenezaji, au inaweza kuwa labda ni swala la bidhaa ambayo umeikopi ukaiposti mtandaoni. So sasa kwa nini akaunti nyingi zinafutwa? Okay? Mimi naitwa Dukahuru. Kama ndo unafika mara ya kwanza hapa, please subscribe, like hii video, unaweza pia ukaishare, alafu turudi hapa nikwambie kwa nini akaunti nyingi zinafutwa kwa mitandao hasa Instagram. So rejea katika zile sheria kuu za Instagram, ziko tatu. Kuna sheria nyingi sana lakini ziko tatu ambazo ni kubwa zaidi. Ya kwanza inaitwa sexual suggestive content. Ni ile sheria ambayo inazungumzia kuhusu kuposti vitu ambavyo vinachochea hisia za kingono. So sexual suggestive content ni sheria ambayo imekataza mtu yote asiposti vitu vinavyochochea hisia za kingono. Sitaichambua sana hiyo, nitakwambia wakati mwingine. Ya pili inaitwaga personal attribute policy. Personal attribute policy ni sheria ambayo inakataza mtu yoyote kutumia kitu chochote cha mwanadamu au cha mtu kufanyia biashara. Mfano, kuzungumzia udini wake, kuzungumzia siasa anayoifikiria, kuzungumzia sijui umri wake, rangi yake, jinsia yake, mtazamo wake, uchumi wake, chochote. Kwa hiyo ukisema mfano, je, umefulia nikupe ramani, hiyo ni kosa. Ukisema mfano, je, wewe ni mfupi imekosa. Ukisema wewe ni na kitambi ni kosa. So utakiwi kuzungumzia kuhusu attribution za mtu. Alafu kuna sheria ambayo sasa inasababisha akaunti nyingi zinafungwa ni brands au impersonation. Brands na impersonation, mataifa mengi ambayo yanafanya biashara kubwa duniani ni yale mataifa makubwa ikiwemo Marekani, Uingereza, Canada, German, Italy, France. Haya ni mataifa ambayo yanalalamika sana kwenye platform hizi za mitandao kwa sababu hizi platform zinaweka urahisi kwa watu wengine wote kufanya kitu wanachokifanya wao, na ni rahisi tu watafikia watu wengi. Mfano, sasa hivi unaweza kutengeneza bidhaa imefanana fanana na Prada, so itauzika kama Prada, which is sio sahihi, ila itakiwi vile kwa sababu inamnyima mtu haki zake halisi aliyotengeneza ile Prada. Sisi tunamuiga tu, tunafanya kama Prada, hiyo sio vizuri. Kwa hiyo ndo maana makampuni yaliyoko ndani ya mataifa yanalalamika kila siku ndani ya Instagram, TikTok, YouTube, Twitter kwamba tulindieni haki zetu, tulindieni haki zetu. So watu wengi ambao tuko Tanzania tunafungiwa akaunti zetu ni kwa sababu tunaposti bidhaa kama perfume, posti bidhaa kama handbag, tunaposti bidhaa kama simu, posti bidhaa kama viatu. Kumbuka ukizungumzia Adidas unazungumzia kampuni ambayo ni kubwa na inaongoza kwenye soko. Hauwezi ukaikuta Adidas ime tapaka tapaka kila mahali, hapana. Sasa mitandao inafanya Adidas inatapaka kila mahali, inapoteza thamani ya yule Adidas kwenye soko lake. Kwa hiyo Adidas analalamika kwa Instagram, anawaambia, au TikTok au Twitter kwamba kwa nini mnaruhusu kila mtu anaposti bidhaa zetu na nyie mmekaa kimya mnawapitisha tu kama wale ndo sisi, kwa nini mnaruhusu hicho kitu? Sisi tunawashtaki nyinyi. Kwa hiyo ile katika kuondoa makesi ya kushtakiwa, wale Instagram au Twitter au TikTok wanarudi kwenye account, kwenye database yao, wanafanya thorough investigation, wanapitia account moja moja, content moja moja kuhakikisha kwamba hakuna mtu amewa impersonate. So akishapitia akikuta account yako ina viashiria au na content au imekaa imefanana fanana na wale jamaa, ndio hapo inapigwa ban. Sasa wanapopiga ban account, kinachotokea nini? Wanapiga ban afu wanakupa window ya wewe ya kweli appeal account yako. Inakupa miezi 6 mpaka miezi 9 kuappeal account yako. So utaleta document zinazotakiwa. Kuna linki nitaweka hapa namna ya kuomba account yako irudishwe. So wanakuambia jaza hiyo form, majina yako, jina lako la account na email yako. Ukijaza wanakutumia link nyingine na kuambia thibitisha kwamba haya yaliyolalamikwa sio ya kweli. So katika kuthibitisha wanamaanisha nini? Wanamaanisha tupe document ambayo inakuruhusu wewe kutumia product au jina la hao watu. Kama huwezi kuthibitisha hivyo, hauwezi kupata akaunti yako. Ukiweza kuthibitisha unaipata. Sometimes ikiwa umeposti posti moja ikaleta matatizo, uwaga mitandao inaangalia namna nyepesi ya kuweka uwiano kati ya wale waliolalamika na wewe, wanaweza kukurudishia akaunti. Ndio maana mara nyingi akaunti zikifutwa za Instagram kurudi ni kuwa na ngumu sana, kwa sababu hauwezi kuithibitisha kwamba Prada amenionea.
Anakuoneaje kati ndo Prada? Kwa mara nyingi inatokea hivyo. Kwa hiyo sababu kubwa ya kufutiwa kwa akaunti zetu ni kwa sababu ya kuimpersonate au ya kutumia. Sasa kuna maswali yanaweza kaja. Swali la kwanza likasema, sasa Dukahuru, mimi nauza ndio handbag, lakini pale nimeandika sina affiliation au sina mahusiano yote na haya mabrandi. Hapana, hapana. Hauwezi ukachukua gari langu mimi Dukahuru, afu ukasema jamani hili gari jamani sina mahusiano na Dukahuru. Tayari uko na gari langu. That's my car. That's somehow you have an affiliation with me. Kwa hiyo ukisema nime na post lakini pale juu nishaandika sina affiliation yote, hiyo haikufanyi uwe immune. Utafungiwa tu kwa sababu sheria ya Instagram inasema usiposti kitu chochote ambacho hauna mamlaka nacho. So ukimention neno Prada hauna mamlaka nalo. It doesn't matter una affiliation au hauna affiliation, hauna mamlaka nalo. So that means huruhusiwi kabisa kuposti. Sasa wanaruhusu kufanya nini? Create content ambazo zinauza bidhaa zako. Ukiangalia watu wengi ambao ni resellers wako hata nje ya nchi na hata hapa. Resellers wengi wanatengeneza content nzuri za kuuza bidhaa. Hawatukui picha ile bidhaa wakaiposti tu kama azifu ndio wametengeneza ile bidhaa. They create content. So if you're creating good content kwa sababu ile bidhaa itauzika tu. You don't need to post bidhaa kama azifu wewe ndo mwenyewe. Huwezi kuja mfano mimi hapa studio kaniambia naomba vitu vyako nivitumie, afu vitumie kama mimi tu jiachie. Hapana, somehow nitapata like no. So you need to use kama mtu ambaye hana ownership 100%. Najua tunatafuta chakula, najua tunatumia hizi bidhaa kupata kipato, lakini let me tell you something. Jifunze namna ya kutengeneza content, kutengeneza video nzuri, kutengeneza idea, kutengeneza design vitu ambavyo havitavunja sheria za Instagram. There is no way au hakuna mtu anaweza ka argue na Instagram. Trust me. Wakishafuta account yako huwezi kulumbana nao, huwezi. Yaani mfano mwenye nyumba akikufukuza kwenye nyumba yake, unaweza kulumbana naye? Yeye ndo mwenye nyumba, yeye ndo na mamlaka. So Instagram ana mamlaka na platform yake, anaweza kukufutia account. Kwanza wewe ni nani? Kuna watu wakubwa kina marehemu Michael Jackson, akina Chris Brown, akina Rihanna, akina nani, wale wakifanya kosa wanafungiwa as well. Mnakumbuka kuna nani alifungiwaga? Ni R. Kelly, eh? R. Kelly mwingine, so, oh, yeah, there is no way unaweza uka appeal. Huwezi, huwezi. Hata kuna kipindi 50 Cent alipigwa onyo. I'm not sure, lakini wewe ni nani? Eh? Kwa hiyo usi tengeneza brand yako, tafuta style yako ya content, usiige, usitumie content ambazo hazihusiani na mtu. Tengeneza content ambazo zinahusiana na wewe. Hata kama unauza bidhaa ya mtu, jitahidi utengeneze content kwenye ile bidhaa. Ndio namna pekee unaweza kusurvive. Unless otherwise your account will be in danger. Right. So I hope you love this video. Kama account yako imefungiwa, kuna link nimeweka hapo chini, you can just check that link na uone namna ya kuappeal account yako. Lakini so far so good guys. Jitahidi utengeneze content na mimi nakuacha hapo. Play safe, pambania ndoto yako. Until next time. Peace.